Bismillahi rahmani rahim. Ewe ndugu yangu Muislamu, mwanadamu ana tabia ya kuzoea. Leo kama Allah subhanahu wa ta'ala amekulaza vizuri, akakuamsha vizuri, basi mwanadamu direct wewe unaonekana kwa ya kwamba umepata mazoea tayari, unafahamu wewe kesho nitalala, kesho kutwa taamka, hivyo tu. Lakini tunajisahau kwa ya kwamba huenda wewe ulale na usiweze kuamka. Tuelewe, kutwa malakul maut anatutembelea mara tano, anakuangalia tu, jicho lake linakuangalia wewe kiumbe. Lakini wanasema mwerevu ama mtu ambaye ana akili ni yule mtu ambaye anaandaa matendo yake mazuri kwa ajili ya kesho, ili kesho Allah subhanahu wa ta'ala atakapomuhitaji basi zile amali salih amezifanya ziweze kumsaidia. Na mjinga ni yule ambaye atakuja kughurika katika hii dunia na kuzama ndani ya dunia na kusahau malengo yake, alafu kesho Allah subhanahu wa ta'ala wakati atakapomuita basi akose jambo ambalo litakuja kumtetea kesho mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu, ya kufaa kila siku tuishi na tahadhari, kwa kuwa kifo kinakuja kwa qadar na kinakuja ni ghafla. Waweza kuwa umeamka salama, lakini jioni usishinde. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ikiwa wewe umelala ukaamka vizuri, basi wewe usifikirie kwa ya kwamba utafika jioni, na ikiwa wewe umeona umelala, basi usifikirie kama utafika asubuhi. Ndugu zangu, kwa hivyo ishi na tahadhari na katika kujiandaa, tengeneza amali saliha zako ambazo zitakuja kukusaidia wewe siku ya Qiamah na siku mbele zake Azza wa Jalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.